Siasa za Mombasa zinazidi kushika moto kila uchao baada ya ujio aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Wanasiasa wa Mombasa wanasisitiza kuwa hauwezi kupangiwa siasa za Mombasa.
Ni msalata mkubwa na kejeli mtu aliyefeli katika government, county government ya Nairobi, ati tuletewe sisi hapa Mombasa kwa tumelala tuje tumchague.
We are not a dumping site for rejected leaders in Mombasa County.
Kidole kimoja hakina athari, lakini vidole vitano vikiweza kukunjwa kwa pamoja ni force ambayo kwamba hamna yoyote awe ameweza kuletwa ama hakuletwa ataweza kutugawanya sisi wana Mombasa.
Wakiongea katika sherehe za Eid Baraza, viongozi hao wa kisiasa wakiongozwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho wamesema kuwa watamuunga mkono mbunge wa Mvita Abdulswamad Shariff Nassir.
We made a choice. We want to support Abdulswamad Shariff Nassir because I know he will make a very good governor here in Mombasa.
Serikali inayokuja kama vile ilivyoweza kuanzishwa itaendelea na kuendelea zaidi na zaidi ya kuwa ni serikali ya wana Mombasa.
Joho amewataka wakazi wa Mombasa kupigia kura chama cha ODM katika nyadhifa zote, swala lilozua tumbo joto na chama cha Jubilee awali.
Kama wewe ni Wiper unataka kampeni hapa, ifanya. Leta kiongozi wako akufanyie, lakini don't take away my right to support the candidates of ODM here in Mombasa and beyond Mombasa, because we want all these seats to be won by ODM.
Hata hivyo, amewataka wakazi wa Mombasa kumuunga mkono Raila Odinga katika azma yake ya kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Tumemuunga Raila miaka nenda miaka rudi, tumfikia kilele kipindi cha lala salama hivi pale tu, si tumalize ile safari tuloanza.
Frederick K24, Mombasa.